Mchizi ameumia hapa kama amepeti. Kwanza leo mchizi namtafuna kama keki. Eti amependeza alafu anavaa nguo feki, anachana chana utafikiri hili tambara la deki. Sikuelewi mchizi, nguo umetoa wapi? Sijui umenunua mia, sijui umenunua laki. Alafu mchizi umekuja huku wazazi hujawaaga. Mchizi umekuja huku alafu wala huna swaga. Umesepa homu hujaaga wazazi, umekuja huku alafu huko mlango umeacha wazi. Sasa subiri huko kwenu waingie majambazi, kaujui babako atakuja kukupa lazi. Sasa subiri hapa mchizi nakupa laza. Kwenye deki zako utabaki tu unawaza. Alafu niko nashangaa, hivi huyu mwewe anataka eti shindane mimi na wewe? Dadadeki zako mchizi kwenye kidosho, alafu nachangaa una kichwa kama korosho. Ila kwa mchizi alafu nakupongeza, maana Mungu amekupa komwe la nyongeza. Soma siala mchizi umeumbika, au huku chini siwezi nikadondoka. Mchizi na kusema chini eti umepiga Nike, sijui mtoto wa kike maana huku ana tight.
Kwanza naanza sasa salam hai dogo toxic, bahati mbaya leo umekalia hot city na kuona kwa kwangu ni hot shit. Bwa mdogo samani sana honi wezi boss mimi huyu bwa mdogo na mchana hata kumwangalia kwangu na mchakaza, maana mimi yeye ndo sufuria cheki na msugua hata mimi simwangalii. Kwanza bwa mdogo hawezi level zangu afikii mwenyewe unacheki dogo anavyotikisha kichwa, huyu kamtoto kike sondo namchingisha mchicha. Hebu bwa mdogo tena niangalia mimi, wewe ni na vikenzo dogo, naomba kama tia chini, kama tia chini, kama tia pini, wewe ni mdogo kwangu, huyu jamaa tana pia nini, wanapiga makofi, huyu ni ndogo kwangu, hani wezi hizi lake atalia tupipi tofi. Mimi nina familia na pia na majukumu, cheki amenuna kama muhuni alikosa ndumu. Huyu jamaa vipi anajiona kama muhuni, kwanza demu hana leo kapiga puchu na sabuni. Huyu jamaa muda wote analia bafuni, hana tahela ya kujipeleka saluni. Hizi nywele zangu anasema zinachaa, wakati mimi dele na mwingilia kapopo bawa. Cheki na mtisha dogo juu jambazi kata gawa, amekuja kwanza hata miguu yake janawa.
The MC.
Sare sare kama Mandela.
Sare sare, Diana Nyange. Twende nusu kwa nusu. Nusu kwa nusu. Uno. Haidary Scoda. Haidary Scoda.
Huyu kameramani amesema Skoda sogea kwenye hii mitindo kitambo nishabobea. Huyu bwa mdogo kwangu kapanya ndo namchezea hadi wezi mtoto mdogo kwanza taji kojolea. Unampiga picha yo picha nipe mimi, mwisho siku nimpeleke nikamchape tu na ulimi. Huyu ni mtoto yeye ni mtoto wa kale nalo hadi wezi kitu namwimbia sea wa mivaro. Siku ukifa nitakufukia kwa mitaro, au niwezi ni mbovu design nyanya masaro. Hawezi bato na mimi ni mtoto wa Ilala. Kesho namvua kofia na mnyoa na para, kisha namlipua kama bomu ya Mbagala. Ah, vipi bwana, huyu kwa mdogo kwangu fala. Huyu jamaa ametinga cheni ya silver, huyu ni mtoto kama Kanumba anaigiza. Nataka bato nami vipi, wamekupa visa na kupasua unanuka mayai visa. Ndevu zake na zangu hata hazilingani, uwezo wake na wangu hata haufanani. Kwanza mimi hapa ni mlokole ye shetani, nashangaa nataka kuharibu humu ndani. Mimi nakukemea wewe mdogo, mimi ni pasta, unataka nichane tuko spidi kama basta. Kwanza vua nywele shuka weka weka rasta, wewe mdogo haliwezi wewe pasta. Yeah.
Najua mimi nimeingia hapa juu nikahisi hakuko sawa, nikasema vipi huyu jamaa mvuta madawa, mbona mfupi kama kikombe cha kahawa, au jamaa amemtengea maji ya kunawa? Sijalewa freshi mchizi au keshi, alafu mistari yangu mchizi sikukopeshi. Leo kimasiala mchizi na mpa mbata, tena soma siala mchizi na mpa kata, kama vile simu akija na mpa data. Mimi namjua Gigy Money amekuja kunipa wewe umekuja sio umepokea Ibiza. Sasa leo nakupasua kama ya Ibiza. Mchizi amekuja bora aende bai koko. Watu tukija huku na magari tuji kwa ngoko. Sasa mchizi leo kama vile popo, hata papo kauze mwili labda utapata soko. Mpapu yetu hauiwezi, tunaochana hivi ni sisi tu Wanyamwezi. Nikikucheki na hiyo nguo yako ya uchi na kuchana na leo huko nje lazima utatoka uchi. Mtupu cheki mistari na koroga utasema upupu, mistari yako inakata utasema luku. Sasa mimi nachana hata na hii biti ya Zuku, na mchana huyu boya eti ya Haidary Scoda, nyuma ametuna kama ameweka vigoda.
Bwana, kwa shangwe hilo tunakutunza huko, tunajua labda amechukua nani, au sio? Dr. Toxic.
Toxic.
Toxic. Toxic P.
Bwana, kwanza wajitambue kuwa wao wote ni wapya leo na ni wapya waliofika fainali. Kwa hiyo hata mmoja asije akawa anahisi kuna mwenzie amezoea ili eneo, wote mmekutana na wageni leo. Yeah. Toxic.
Subiri uone huyu jamaa bora ajichenge. Chizi mweke staili gani ya kifo cha mende? Oya, staili gani unataka mchizi uende? Sema idadi Skoda staili gani unaipenda? Ama nikuweke ya mbuzi kagoma kwenda? Staili kwa mchizi na kuumiza. Kudadadeki zako kama umepuuliza. Saizi umekuja huku utaondoka vipi? Chizi, alafu umechana hausikiki. Eti ametoka kwao anataka hii laki, haja nawa uso alafu hajapiga hata mswaki. Utapata vipi? Unataka nini ukanunulie pipi? Chizi upati hata shilingi 10, labda hapo nje nikabe kama imekuja na wauni. Mimi hela naipata kwenda kununua paki. Chizi kwenye vesi, chizi usinitesti, mistari na pango utasema vyombo vya gesi. Sema huyu mchizi leo amezogoa, ila anaweza kanishinda labda akija amebongoa. Kama vile mkombozi anashindwa kuokoa. Mchizi kwanza niwezi control. Eti anakuja kuchana nataka kuscore. Aisee, leo umekutana na komando na miaka mwenyewe kwangu hajawahi kutoa ndoo.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah. Nimekutana toto, angekuwa mke wangu ningemnunulia cha koko. Hiyo amelala usingizi wa fofofo, nina nyota ya zahiri vitikisho wo wo wo. Hawezi bato nami huyu kama vile bosi kwa kiani hadi kuti kwangu ni kichwa boksi. Namuweka chini ya kiatu kama soksi, anataka kunishinda limradi nipate losi. Kwa mdogo ni kweli sawa umejitahidi, lakini kwa hii mistari yani uwezi mimi zaidi. Leo siku yake inawezekana yanashinda, lakini haniwezi maana mimi ni bwana ya mwinda. Huyu yebo mdogo kwangu namnya kama kimba, haniwezi mimi ni makonde namchezesha sidimba. Ameshika mikono na maana mikono huru, anataka kuona dola mimi nang'aa kakunguru. Kwa mdogo sawa leo umejitahidi mitoto hiyo, ila mimi nafanya sana hizi vitu ninakufuru. Samani sana leo siko katika mudi, manake washikaji naweza nikachana makusudi. Nimetoka kwa biti na tena nimerudi, wanasema Skoda boy mwanege.
Yeah. Nakusikiliza.
Yeah, kwanza mimi ningependa kutoa pole kwa Haidary na ndugu zake kwa kupotelewa na huyo mtu.
Na familia yake nzima.
Ni kitu kikubwa sana, pengine kuzidi hata tunachokifanya hapa. Lakini nilichofurahi ni kwa pia ame appreciate kuwa mtu niliyekutana naye ni mkali kweli. Yaani ukiondoa ambacho nimekutana nacho, lakini jamaa niliyekutana naye pia ni mkali kweli. Kwa hiyo hata kama ningekuwa kwenye state yangu ya kawaida bado ningepata naye tabu vile vile. Yaani bado ningesumbuka kutafuta ushindi. Hata kama ningeupata basi kwa mbinde, ama pengine pia ningeukosa. Ndio ambacho amemaanisha Haidary. Mimi ambacho ningependa kumwambia Toxic, wakati nikiwa nasubiri nani ataivuka rekodi yako, kwa upande wangu wewe ndiye mkali wa freestyle katika wote niliowahi kuwajua. Wote niliowahi kuwajua na kuwasikia, wewe naenda kukuweka kwenye rekodi nikisubiri nani atazidi hiyo level. Kuna swali ni la nje ya tunachokifanya, lakini watu wanataka kujua upeo wa huyu jamaa unafanana na age yake.
Okay.
Bwana Toxic, una miaka mingapi?
All right.
Tunaomba utuambie, hata kama utakuwa unasikia unajisikia vibaya, ila
Okay. 18.
18. Only 18.
18, yani ana miaka 18, sio chini ya 18. So ladies,
Yaani kwa kifupi amebariki na ushindi.
kule kona kona, mwacheni dogo na miaka 18 mtafungwa.
Kwa sasa sina nyimbo yoyote. Sema unaweza ukanipata FB ukiandika Toxic Fuvu. Unaweza ukanipata Instagram ukiandika hivyo hivyo Toxic Fuvu. Kwa unapatikana mitandao yote hiyo miwili, ila sina nyimbo ila na mistari.
Tupe mistari hiyo. Tupe mistari.
Yeah. Tumeumbwa kwa mshipa, tumewekwa na misuli, ndio maana ukipata mshipa unavaa msuli.
DJ tupe biti.
Eti bongo bahati mbaya, wakati wa bongo tuna bati. Kama tungezaliwa China wowowo tungeona wapi? Akili smart na wakati misina bosha. Nimezaliwa gasti ndo maana akili za ngosha. Unajiita msafi upate akili za kutosha. Duniani hakuna msafi, ndo maana ukifa unaoshwa. Hata jenge Mungu, hata jenge gundi, simwamini mzungu, hata barini akijenga kumbi. Nakiri daima nitaamini Mungu ndo fundi, maana katumba kwa udongo alafu hatupendi mavumbi. Hakuna gumu kwa ukipata unachoambiwa, hata nyoka mwenye sumu unaweza mua kwa maziwa. Kitusua mwenye chuki ambaye upendi niwe juu, ndo tamini kuwa chupi ni singleti ya miguu. Wanacho sio ujanja ikiwa kutumia ni ishu. Huoni jogoo anaopanga ila anachinjwa kwa kisu. Mnafiki sio yule anayepangua ninavyopanga, ni wewe usamini uchawi alafu mamako ni mwanga.
Inatosha, inatosha. Inatosha. Ni hivi. Ni hivi. Tusikilizane kidogo sana. Nilichokuwa nakihitaji mimi na ndio mtakuwa mnakihitaji nyinyi. Yaani kwamba huyu dogo ana miaka 18. Yaani nimesikia karibia mistari yake mitano ni punchline. Kwamba jogoo anachinjwa na kisu japokuwa yeye mwenyewe ana upanga moja. Unajua kuna vest au sio, lakini chupi ni singlet ya nini? Kwa sababu zinafanana. Umeelewa? Kwa hivyo binadamu anaumbwa kwa udongo, lakini anachukia mavumbi. Kwa hiyo yani unajua kuna vitu, tumpe support huyu dogo kama alivyosema, anapatikana Facebook, anapatikana Instagram, tumsupport aidha kwa kumfuata kule, kwa kumfollow wenyewe tunasema tuwe wengi wengi, apate watu wengi ili hata akifanya kitu chake tusupport. Dogo, wewe umebarikiwa au vipi? Lakini usilewe sifa, ongeza bidii au vipi? Mimi natakiwa nifanye hivi tu kwa sababu muda wetu hautoshi. Ni time ya kukabidhi ujazo uzito. Sawa? Bwana mdogo, shika hizi hela zihesabu. Zihesabu, tulikuwa tumesema 100,000. Kwa hiyo zihesabu zinafika. Lazima hesabu ni biashara yake.
Zimekamilika, sio?
Usimfundishe anywe bia. Huo ni uongo. Bia atajifunza mwenyewe kwa wakati wake, usimfundishe. Alright.
Mpe hela ataenda kununua bia ao.
Haidari alikuwa anasema anataka kusema kitu kidogo. Haidari, zungumza kidogo.
Mimi kitu ambacho naamini wasanii wote ambao tumezaliwa Agosti ni wabaya. Mwanangu nimezaliwa tarehe 13 mwezi wa 8. Tumezaliwa Agosti wote, ndio maana niko mbaya.
Safi sana.
Yeah.
Yaani wabaya pia kwa sura, unajua kwa sababu mimi sijazaliwa Agosti, I'm handsome. Wewe unamwona Ngosha? Unamwona? Yaani ni wabaya, yani sio kitoto, ni wabaya wanaozaliwa Agosti.
Kwenye kila kitu.
Alafu kwenye kila kitu. Alafu Tati alisema hivi, alinifuata akaniambia mimi pia nitaongeza zawadi ya mshindi. Kwa hiyo Tati ana support. Ametoa korosho yake ya buku, kwa hiyo amemuongezea mshindi. Hivyo yani bless it. Kwa hiyo ni hivi ilikuwa ni finali.
Hizo zinaitwa tati korosho, tukutane mikasa.
Yeah. That was hip hop, lakini tunamaliza kama ifuatavyo. Tuna experience. Experience karibu jukwani. Tuna prime number.
Jamani, naomba nichangie kitu kimoja kwa sababu natakiwa niwahi sehemu. Najua usiku mnene, lakini kuna sehemu natakiwa niwahi pia.
Sure.
Mimi nataka niwaage mapema, ila nakumbusha Stan Rhymes, Black MC yule pale, wasiliana naye yule pale, wasiliana na Stan Rhymes, au sio?
Yeah.
Wote ambao nimwambia wasiliana na Stan Rhymes na Black MC, mimi napigania, nilisema wiki iliyopita kwamba nitapigania Stan Rhymes na Black MC wa record ngoma. Nimepigania hicho, tumeweza kufanikisha lengo moja, hatujarekodi bado, lakini tumepata nafasi hiyo na tunarekodi wiki hii. Sasa Stan Rhymes na Black MC pia wamefungua njia ya kwamba tunaweza tukatengeneza album nzima.
Real, au sio? Kwa hiyo katika hiyo album nzima tulikuwa tumekubaliana tuifanye, tulikuwa tunahitaji pia watu waiongeze ili ikamilike. Kwa hiyo mimi nadhani watu wanaonijua mimi siamini kwamba kutoa album ya nyimbo 8, 10 hizo ni nyimbo ambazo tunafanya kila siku. Yaani tunafanya nyimbo 8 siku moja studio zinaisha, Wanafanya EP wanaita album.
Wanafanya EP, hiyo tunaita, wao wanafanya EP, wanaita album.